Shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA mkoa wa Mwanza limesikitishwa kwa kusitishwa na kuhamishwa sherehe za siku ya wafanyakazi kitaifa zilizokuwa zifanyike mkoani Mwanza na badala yake kupelekwa mkoani Mbeya.
Naitwa Yusuf Simbauranga, mwenyekiti TUCTA mkoa wa Mwanza. Sikitika, lakini si jambo zuri kwa kweli tunapoletewa kwamba sherehe inafanyika hapa alafu baadaye inaondolewa kitaifa. Si utaratibu ambao huko nyuma tulikuwa tunaofanya. Hii napenda kushauri uongozi wangu wa TUCTA makao makuu au TUCTA taifa kwamba wajipange vizuri. Wanapokuwa na maamuzi kwamba sherehe wanaipeleka sehemu fulani, basi wawe na msimamo wa sherehe kuwepo pale. Kwa sababu kama hawajapeleka pale, kunakuwa na vikao vingi vimeshafanyika. Kuna kamati ya utendaji itakuwa imeshapitia, kuna baraza kuu la TUCTA lishapitia, ndio wakatoa maamuzi hayo. Napenda tu kuwafahamisha wafanyakazi pamoja na wanachama wa mkoa wa Mwanza kwamba sherehe hizi kimkoa zitafanyika katika wilaya yetu ya Magu. Hivyo niwaombe ushirikiano wao mkubwa.
Naitwa Martin Wawa, ni katibu wa TUICO mkoa na kanda ya Ziwa. Na tayari watu wa Mwanza tulishajiandaa. Imetuletea usumbufu kidogo kwa maana ya kwamba tayari wale ambao ni wadau wa Mwanza kwa maana ya wafanyakazi ilikuwa akilini kwamba Mei Mosi kitaifa itakuwa Mwanza.
Sherehe hatujatolewa hapa kwa sababu mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu la TUCTA, lakini sijaitwa kwamba leo sherehe za Mei Mosi kitaifa zimehama Mwanza. Kwa misingi hii nafikiri bado hazijahama.
Mbura Mtani ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa mawasiliano na uchukuzi wa kanda ya Ziwa. Kuna mwingiliano nafikiri wa maagizo, na naamini baadhi ya viongozi wengi kulingana na huu mchaka mchaka wa Mheshimiwa Rais wanakuwa na sasa wanafanya kazi kwa kuhemka. Yaani wanahisi kama vile tukifanya hivi bwana mkubwa atafurahi au tukifanya hivi atachukia. Kwa sababu unapotoa maamuzi, umekwisha kutoa maamuzi, tunakwenda kufanya hiki. Watu wanajiandaa. Sana watu wamealika kwenye harusi kwamba tunafanyia ukumbi fulani. Mtu kakodi gari kaenda pale anakuta ukumbi umebadilishwa. Masuala ya kuhamisha wafanyakazi sherehe zao kwamba zilikuwa zinafanyika Mwanza, sasa zinakwenda kufanyika kwingine. Watu walishajiandaa, watu walishafanya vikao. Leo ndo tunaanza kikao cha kwanza cha Mei Mosi mkoa, wakati tulipaswa kuwa tumeshafanya vikao vya Mei Mosi mkoa muda mrefu.
Kila tarehe 1 ya mwezi wa 5 ni siku ya wafanyakazi duniani kote, ambapo siku hii wafanyakazi hupata nafasi ya kuzungumzia matatizo na changamoto zao wanazokutana nazo katika utendaji wao wa kila siku.